Kitabu ni elimu, kitabu ni maarifa, kitabu ni hazina.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh, mtazamaji wetu wa Gumzo, tunakushukuru kuungana nasi tena hapa kwenye gumzo letu la Tufunue Kitabu na Ismail Jussa, tayari kwa ajili ya kuzifunua kurasa na kuchota maarifa yaliyomo ndani yake. Mimi ni wako Mohamed Ghassani, endelea kuwa nasi. Na Ismail pia nakukaribisha sana. Leo tumesema kwamba tunataka kufunua kurasa za Revolution in Zanzibar chake John Okello, na bila shaka tunataka kujua na kuchota maarifa yaliyomo ndani yake, na tunashukuru kwamba kwa mara nyingine Mwenyezi Mungu ametupa afya na siha na umeungana nasi hapa. Karibu sana Ismail.
Shukran Mohamed, na mimi nafurahi kwa wiki nyingine tena tumekutana hapa kuendeleza vipindi hivi. Kwa bila shaka lengo lake ni kuwafanya watu wapate hema na hima ya kusoma na kuweza kujifunza kutokana na mengi ambayo yamo ndani ya kitabu.
Naam, hapana shaka, hapana shaka. Shukrani kabisa. Basi kama tulivyosema kwamba leo tunazifunua kurasa za Revolution in Zanzibar, tukiri tangu mwanzo kwamba John Okello licha ya kwamba anatajwa na baadhi ya maandiko kwamba ni miongoni mwa waliokuwa na dhima kubwa kwenye mapinduzi yenyewe, hayumo kwenye kurasa za vitabu rasmi vya Zanzibar, kwa maana vya serikali ya Zanzibar, pengine na serikali ya Tanzania. Lakini naomba tuanze kama kawaida yetu na ada yetu ya kuzungumzia jina la kitabu, lakini pia kujumlisha na mwandishi wa kitabu chenyewe. Labda tuje kwa mwandishi kwanza kabla ya jina lake. John Okello ni nani, au anajieleza yeye mwenyewe ni nani katika Revolution Zanzibar?
John Gideon Okello alizaliwa katika mji wa Lira nchini Uganda tarehe 6 Oktoba mwaka 1937, na hakuishi muda mrefu sana kabla hakuwapoteza wazee wake wote wawili, baba na mama. Kwa hakika alimpoteza mama yake akiwa na umri wa miaka 10 na akampoteza baba yake miezi michache baada ya kumpoteza mama yake. Alipata shida sana kwa sababu hiyo alilelewa na baba yake mkubwa ambaye ndiye alikuja kuwachukua yeye na ndugu yake wa kiume, na anasema kwamba aliwatesa sana, na pengine hili baadaye linakuja kumtengeneza John Okello huyo ambaye tulimwona sisi kutokana na masaibu ambayo yeye mwenyewe alikuwa ameyapitia. Kwa upande wa elimu alijitahidi sana kujiendeleza, lakini alipata shida sana kutokana na maisha aliyokuwa akiyapitia, na kwa hivyo mwenyewe anasema kwamba aliweza kujisomea katika skuli ya primary ya Alebotong ambayo ilikuwa huko huko Uganda, na baadaye akasoma katika skuli ya Amugu na skuli ya Mission ya primary ya CMS ambayo ilikuwa ni ya kanisa. Na mwenyewe anajinasibisha sana kwamba alikuwa akipenda sana masomo ya dini, dini yake ya Kikristo na hasa masomo ya Biblia. Na bila shaka hata katika hii tunalolizungumza la mapinduzi, anasema yeye alipata msukumo kutoka na mafunzo ya kibiblia kuja kuwakomboa wa Afrika wa Zanzibar, na alikuwa akiona kama vile Yesu Kristo akimsemesha usingizini ili kuja kufanya lile ambalo alikuja akalifanya Zanzibar. Lakini katika maisha yake ya utoto, baada ya kwamba alikuwa maisha yamemuia magumu, aliondoka katika mji wao wa Lira akienda katika mji wa Soroti Uganda, akijaribu kutafuta kazi, na hapo pia akawa hakufanikiwa. Kwa hivyo baadaye akaamua kuvuka Ziwa Victoria na kwenda katika mji wa Kisumu katika nchi ya Kenya, akijaribu kutafuta maisha. Nako pia, kwa sababu Okello alikuwa mtundu, naweza kusema alikuwa haridhiki na hali alizokuwa akizikuta. Kwa hivyo akaondoka Kisumu na baadaye akaenda Nairobi, alipoambiwa kwamba angepata fursa pia kusoma kupitia masomo ya usiku baada ya kufanya kazi. Akaenda Nairobi, nako pia hakupata kitulizo cha nafsi kama kawaida yake, akahama akaja Mombasa akijaribu kutafuta kazi, nako akapata shida sana. Akaambiwa aende katika mji wa Malindi katika mwambao wa Kenya. Alikwenda akapata kazi, akajishikiza siku mbili tatu, nako pia akaondoka akarudi zake tena Mombasa, akapata kazi katika bandari ya Kilindini, Lakini nako pia hakuridhika, akaacha kazi, akafanya kazi kwa matajiri mbalimbali, na hatimaye akaambiwa kwamba ukivuka bahari kwenda katika kisiwa cha Pemba kiliko katika nchi ya Zanzibar kuna kilimo cha karafuu, na wakati wa msimu wa uvunaji wa karafuu basi kunakuwa na neema. Kwa hivyo yeye na wenzake wakavuka bahari kuja kisiwa cha Pemba katika mwaka 59, na hiyo ikawa ndio mwanzo wa safari yake katika visiwa vya Zanzibar. Huyo ndio John Okello kwa ufupi, nini wasifu wake.
Asante, asante. Si haba kupata muhtasari wa maisha au wa nani John Okello. Tuje hasa Ismail katika jina la kitabu Revolution in Zanzibar. Bila shaka kinatafsiri kwamba mapinduzi ndani ya Zanzibar au mapinduzi Zanzibar. Je, ni kitabu ambacho mahsusi kabisa kinazungumzia tukio la mapinduzi ndani nje, mwanzo mwisho?
Hilo ulilosema Mohamed ndilo hasa ambalo unaweza kusema kwamba ndio maudhui makubwa ya kitabu chenyewe. Na John Okello anavyodai kwamba yeye ndiye hasa aliyekuja na wazo la kufanya mapinduzi, na anasema alipokuja Unguja kwanza aliingia katika maeneo mbalimbali, na kwa maelezo yake mwenyewe hasa anataja maeneo ambayo kwa sasa itaweza kuwa ni wilaya ya Kati, maeneo kama Ndagaa, Bambi, maeneo kama Kiboje. Anasema alijikita huko kwa sababu kulikuwa kuna watu wenye jamii za Kiafrika wengi ambao mwenyewe ndio angeweza kuwaamini. Na anasema alianza mawasiliano na akaanza kukusanya vikundi vya watu ambao anaamini kwamba ndio wangeweza kuwa, kwa lugha yake, wangeweza kuwa ni wapiganaji wa kufanikisha mapinduzi. Mwenyewe anawaita freedom fighters, yani wapigania uhuru. Na anasema baadaye, baada ya kuunda vikundi hivi, akaamua sasa kutafuta watu ambao wangekuwa kwa lugha yake mwenyewe anaita majenerali au majemadari wa vikundi mbalimbali ambavyo au mwenyewe anaviita battalions, ambazo ndio wangeziunda kufanikisha mapinduzi. Sasa hapa kuna jambo muhimu sana la kuzingatia kwamba historia ya mapinduzi kila mmoja anaeleza vyake, na kila anaeleza watu wake kama ni wahusika wakuu. Lakini John Okello yeye anasema na kitabu hichi kwamba baada ya kukusanya vikundi hivi, mtu wa mwanzo ambaye alimfuata ndani ya Afro Shirazi Party au ASP alikuwa ni Seif Bakari, ambaye alikuwa ni kiongozi wa umoja wa vijana wa Afro Shirazi, yani Afro Shirazi Party Youth League. Na anasema mtu ambaye alimtumia kumfikishia ujumbe Seif Bakari kupitia barua aliyomwandikia alikuwa ni Bwana Ali Omar Lumumba. Na watu hata wa rika letu Mohamed, baadhi tunamkumbuka Mzee Lumumba, kwa sababu Mzee Lumumba baadaye alikuja kuwa ni miongoni mwa wanaharakati wakubwa walopigania mageuzi ya kisiasa katika mwaka 91 92. Alikuwa maarufu katika eneo la Mkunazini hapa, katika baraza ile ilikuwa ya harakati, alikuwa hatoki pale, na mwenyewe akisema hivyo Mzee Lumumba. Kwa hivyo inathibitisha ambayo John Okello anasema kwamba yeye ndiye aliyemuunganisha na Seif Bakari. Na kwa hivyo kutokea pale sasa ikawa kazi ya kurecruit, yani ya kusajili au kutafuta vijana ambao watatumika katika mapinduzi, inafanywa kupitia matawi ya umoja wa vijana wa Afro Shirazi, na Seif Bakari akiwa ndiye mratibu ambaye alikuwa ametafutwa na John Okello. Na anaonyesha katika kitabu hichi kwamba walikuwa wameanza vikao katika mwezi wa Agosti mwaka 63, na wakaendelea na vikao katika maeneo mbalimbali, na akawa anaandaliwa vikao katika maeneo ya kaskazini Unguja, kati Unguja, kusini Unguja, magharibi ya Unguja, mote humo wakikutana na vijana wa Afro Shirazi kupitia matawi ya umoja wa vijana wa Afro Shirazi. Na mwandalizi wa mikutano hiyo mara nyingi anatajwa kwamba alikuwa ni Seif Bakari, na pia katika baadhi ya wakati anamtaja Abdallah Said Natepe ambaye anatajwa kwamba alikuwa ndio katibu wa umoja wa vijana wa Afro Shirazi. Kwa hivyo hayo unaweza kusema ndio ushiriki wake, lakini katika kupanga hawa wanaoita wenye majemadari sasa, watu ambao wamewataja na kuwapa umuhimu mkubwa, wengine tunawajua wametajwa katika historia ya mapinduzi, wengine hata hatujawahi kuwasikia, na yeye amewataja. Anawataja kwa mfano mtu mmoja ambaye amemtaja Kwa kiwango kikubwa ni Ramadhan Haji Faki, tunamjua sote, baadaye alikuja kuwa waziri kiongozi wa Zanzibar, na alikuwa na nafasi kubwa sana katika Baraza la Mapinduzi tangu mwaka 64 mpaka pale alipoondolewa katika nafasi ya waziri kiongozi. Kwa hivyo anasema katika watu ambao aliwaamini sana John Okello alikuwa ni Ramadhan Haji Faki, na mwenyewe anamuita kama ni jenerali huyo. Mtu mwingine ambaye anamtaja ni mtu ambaye anamuita Mzee Mohamed, ambaye anasema alikuwa katika watu wenye asili ya Tanganyika, ambaye alikuwa amewahi kufanya kazi katika polisi ya Tanganyika kwa maana ya Tanganyika African Rifles. Mtu mwingine anayemtaja ni Abdallah Mfarinyaki, ambaye pia anamtaja kwamba ni Mtanganyika ambaye alikuwa na uzoefu wa kupigana katika vita vya pili vya dunia na hasa alishiriki katika vita akiwa katika nchi ya Bama. Na mwingine anamtaja ni mtu anaitwa Absalom Amoy Engine ambaye alikuwa ni Mkenya huyu, na anamtaja kwamba baadaye alikuwa ndiye namba 2, kwa maana mtu wa pili kwa uongozi wa mapinduzi chini yake mwenyewe Field Marshal John Okello. Halafu wengine kama nilivyosema anawataja kwamba alikuwa ni majenerali wake katika battalion mbalimbali, ni huyu anaoitwa Seif Bakari, mtu maarufu sana katika siasa zetu za Zanzibar. Bwana Matias Simba, anamtaja vile vile Saidi Bavuai, na vile vile kuna mtu ambaye anamtaja huko mbele kwamba kama nilivyosema anamtaja Natepe ambaye alikuwa akiongoza baadhi ya vikao walivyofanya, na vile vile Bwana Ali Omar Lumumba ambaye ndiye aliyemuunganisha na Seif Bakari. Kwa hivyo anawataja hawa kwamba ni watu ambao ndio aliyewapa dhamana ya kuvamia, na kila mmoja aliongoza kikosi. Kwa mfano Ramadhan Haji Faki anatajwa kama ndiye aliyepangiwa kwenda kuongoza mashambulizi katika kambi ya Mtoni iliyokuwa ya Police Mobile Force. Anataja yeye mwenyewe Okello akiambatana na Mfarinyaki ndiye aliyekwenda kuvamia kambi ya polisi ya Ziwani. Huyu mtu anaitwa Mzee Muhammad anasema ndiye aliyempa dhamana ya kuongoza kikosi kilichokwenda kuvamia na kuiteka radio ya Sauti ya Unguja iliyokuwa pale Raha Leo, na wengine walipewa dhamana kwa mfano kwenda kuvamia magereza na vituo mbalimbali. Kwa hivyo hawa ndio wanataja. Kwa hivyo ushiriki wake anasema kwamba ulikuwa ni kupitia watu hao na akishirikisha vijana ambao aliwarecruit mwenyewe katika maeneo mbalimbali. Huwa anataja idadi kubwa sana kama kawaida yake John Okello, lakini mara nyingi unapata tabu kuamini hizi figa, sababu moja, watu waliokuwa wamemzungumza John Okello huwa wanasema kwamba alikuwa ana andas na nambari, huvurumisha nambari tu. Kwa hivyo anasema kwamba aliweza kurecruit vijana 1100 ndio walikuwa waliopaswa kufanya mapinduzi, lakini miongoni mwao kulikuwa na kikundi kidogo tu ndio ambacho kilikuwa kikijua siri za ndani, wakiwemo hawa baadhi ya watu ambao niliwataja. Sasa hapo Mohamed utaona kwamba baadhi ya watu wanaotajwa sio John Okello anawataja, lakini pia baadhi ya watu ambao wametajwa katika historia ya mapinduzi tuliozoea, na yeye pia anawataja. Ndio kizungumkuti hicho cha nani hasa alikuwa jikoni katika kupika na kuandaa mapinduzi ya Zanzibar. Moja ambalo niseme kwamba John Okello huwa hasemi, na mwenyewe kuna katika kitabu hichi katika mwanzo mwanzo, nadhani katika utangulizi wake kwenye ukurasa wa 25 anasema kwamba yeye hakuwa wakala, yani hakuwa agent wa serikali wala wa mtu yoyote katika kupanga na kufanya mapinduzi. Kwa bila shaka anajaribu kujitenga na zile nadharia zinazosemwa kwamba kulikuwa kuna mkono kwa mfano wa Tanganyika au nchi nyingine za Afrika Mashariki katika kufanikisha mapinduzi haya. Yeye anasema ni yeye aliyekuja na fikra hiyo na yeye ndiye aliyerecruit au kuandikisha watu ambao ndio waliowapanga kwa wanajeshi wake, wapiganaji wake kufanikisha lengo la mapinduzi. Na hatimaye katika hilo hajitupi, anasema kwamba kwa sababu yeye ndiye aliongoza mapinduzi, yeye pia ndiye aliyeunda serikali ya mwanzo ya mapinduzi ya Zanzibar, na ni yeye ndiye aliyemtangaza Sheikh Abeid Amani Karume kuwa rais wa kwanza wa Jamhuri ya Watu wa Zanzibar, na Abdurrahman Babu kuwa waziri wa mambo ya nje na biashara, na Abdallah Kasim Hanga kuwa makamu wa rais, na ni yeye aliyewataka watoke walikokuwa Tanganyika warudi Zanzibar ili kuja kuongoza serikali mpya. Kwa hivyo hiyo ndiyo nafasi anayojisema John Okello kwamba alikuwa nayo. Anajisifia kwamba yeye ndiye aliyeongoza mashambulizi yote, na kila palipokuwa pana matatizo anajisifia kwamba yeye ndiye aliyeongoza.
Anasema yeye ndiye aliongoza mavamizi ya kambi ya Ziwani wakitumia silaha za jadi, na baada ya kukata senyenge zile ambazo zilikuwa nje wakaingia ndani, yeye ndiye aliyempiga mlinzi wa mwanzo na kumnyang'anya silaha, na anasema hiyo ndio ikawa ndio silaha ya mwanzo kwa maana ya bunduki iliongoza mapinduzi. Hayo ndio madai ya John Okello. Na anasema walipopata taarifa kwamba kambi ya Mtoni kwa matatizo, yeye baadaye akatoka akaenda akaongoza huko, hatimaye wakaisalimisha. Anasema palipokuwa na matatizo katika gereza la Kiinua Miguu, yeye ndiye aliyekwenda akafanikisha utekaji huo. Anasema palipokuwa pana matatizo katika kituo cha polisi cha Malindi, tunajua sote palikuwa pana mapigano makali, yeye ndiye hatimaye aliyekwenda akafanikisha kukiteka kituo cha Malindi. Kwa kifupi, John Okello anajinasibu kwamba kila pahala yeye ndiye aliyeongoza mashambulizi na kufanikisha kuteka maeneo mbalimbali na hatimaye kuhakikisha kwamba mapinduzi yanafanikiwa na kuiangusha serikali ya ZNP ZPP na kumwangusha sultani kama ambavyo amekuwa akisema katika kurasa mbalimbali za kitabu hichi. Hivyo ndivyo wanavyodai John Okello kahusika na mapinduzi ya Zanzibar.
Hakika basi si ajabu kwamba jina lake anajitambulisha cheo chake ni Field Marshal, ikiwa dhima ambayo anaielezea kwenye mapinduzi ni kama ambavyo anaielezea. Nataka kujua maana katika majina ambayo ameyataja hatumsikia akiwataja wanaoitwa wengine katika tarehe rasmi ya Zanzibar ambayo imeandikwa katika vitabu vyetu rasmi kwamba ni majemedari ya mapinduzi yao, akiwa kwa mfano Sheikh Abedi Karume mwenyewe ambaye anasema alimuita baadaye kutoka bara zake kuongoza serikali baada ya mapinduzi kufanyika. Lakini nataka kujua kwamba upi ulikuwa ni mtazamo wake binafsi Okello kwa watu hao, kwa mfano kama Karume au wakati mwingine chama cha Umma Party ambacho pia huwa kinasema kwamba kiliingilia kati kulirekebisha wimbi la vijana la ghadhabu kutoka kwa ghadhabu za umma kwa mapinduzi ya umma. Kwa hivyo vipi kuhusu kiongozi wa Umma Party Abdulrahman Babu? Upande mwingine pia vipi kuhusu mtu ambaye tumemtaja huko nyuma mara kadhaa katika waliowahi kuandika pia wakimhusisha moja kwa moja Mwalimu Nyerere? Watu hawa watatu alikuwa anawaangalia vipi Okello au kawazungumzaje katika kitabu hiki?
Tuanze na Mzee Abeid Amani Karume. Ukisoma katika kurasa mbalimbali, yeye anamtaja, unaweza kusema kwamba kwa imani Mzee Abeid Amani Karume, akimuonesha kwamba huyu hasa alikuwa ndio kiongozi alikuwa akipigania haki za Waafrika kama anavyosema mwenyewe John Okello katika kitabu hichi, na anamtaja kwamba alikuwa ni mtu ambaye alikuwa na matatizo makubwa na mara nyingine akipingwa na wenzake. Lakini mmoja ambaye hukumuuliza Mohamed, ni very interesting hili ni kwamba Okello pia anamtaja kwa wema sana Othman Sharif, na anamtaja kwamba alikuwa mtu mwenye uwezo mkubwa na ambaye alikuwa akiwatakia mema wa Afrika wa Zanzibar. Lakini pia anataja kwamba wawili hawa, yani Mzee Abeid Amani Karume na Othman Sharif, walikuwa ni watu ambao walikuwa na mivutano na misigano kila wakati. Na anasema moja katika mambo ambayo yeye alijitahidi kufanya baada ya mapinduzi ni kuwote kuwaingiza katika baraza la mawaziri ili washirikiane na kuweza kuwaunganisha na kuondosha mivutano na migawanyiko ambayo ilikuwa ndani ya Afro Shirazi kabla ya mapinduzi. Lakini kwa upande mwingine vile vile, kwa sababu umemtaja Mzee Karume, anasema kwamba pamoja na kwamba alimuita kuja kuongoza serikali baada ya mapinduzi, na anasema kwamba baada ya kufika Raha Leo kulikokuwa makao makuu ya mapinduzi pale katika jengo la Sauti ya Unguja kwa miaka ile, Mzee Karume na Abdulrahman Babu walikwenda pale, na Mzee Karume alimshukuru sana kwa kufanikisha kazi ya mapinduzi. Anasema vile vile kwamba Abdulrahman Babu alifika kupiga magoti katika kuonesha shukrani zake kwa John Okello, na yeye ndiye alimwambia kwamba anyanyuke na kwamba yeye hakufanya hisani yoyote bali amefanya wajibu wake kuwakomboa hawa wanaowaita wa Afrika. Na anasema kwa mwanzo mahusiano yake na Mzee Karume yalikuwa mazuri sana, kwa sababu walifika pahala kila mmoja kuthamini nafasi ya mwenzake. Lakini anasema hatimaye anahisi kwamba Mzee Karume alimuona yeye John Okello kama vile ni kitisho au ni threat au ni tishio kwake, na kwa hivyo anahisi kwamba pakaanza kuingia fitna. Na anavyoeleza mwenyewe Okello kwamba katika kikao kimoja cha Baraza la Mapinduzi walipokuwa wanataka kupanga mishahara na marupurupu ya viongozi, palipendekezwa mishahara mikubwa, na yeye John Okello akapinga, na anasema hilo ndio lililoanza kumtia katika magomvi na baadhi ya wakuu wa hiyo serikali ambayo sasa yeye mwenyewe ndio alioiunda. Lakini hatimaye anasema kwamba Mzee Karume anahisi vile kwamba uwepo wa John Okello ulikuwa kila wakati ukihatarisha nafasi yake, na alimtaja vile vile kwamba alikuwa anahisi kama vile akimgombanisha yeye na Abdurrahman Babu, na hatimaye ndio zilipofanyika jitihada za kumwondoa kisiwani Unguja na kumtaka aende Dar es Salaam, ambapo aliambiwa kwamba anatakikana kukutana baina yake Okello, Mzee Karume na Rais Julius Nyerere wa Tanganyika kwa wakati huo. Ilikuwa ni katika lengo la kumwambia kwamba matangazo yake katika redio ya mara kwa mara yalikuwa yanaleta bughudha kwa serikali, yalikuwa yanaitisha jumuiya ya kimataifa, na badala ya kuisaidia serikali mpya ya Jamhuri ya Watu wa Zanzibar kuweza kuleta utulivu, ilikuwa kila wakati ikiweka roho juu kutokana na hofu za mataifa ya nje kuweza kuingilia kati kutokana na matamko ya John Okello kupitia katika Sauti ya Unguja. Lakini anasema kila mara kwamba yeye hakuwa na kinyongo na Mzee Karume, na hata baada ya yote ambayo alitokezea na kufikia kuondoshwa kisiwani Unguja au kutangazwa kwamba mtu asiyetakikana katika visiwa vya Zanzibar, bado yeye alikuwa anamtambua Mzee Karume kwamba ni kiongozi halali wa Zanzibar, kwamba na yeye ndiye alikuwa akiwakilisha Waafrika walio wengi katika Zanzibar. Hivyo ndivyo anavyomzungumza Mzee Karume. Upande wa Abdurrahman Babu nimesema pale kwamba amemtaja kwamba mwanzo amemtaja kwamba alipokuwa ndani ya chama cha Zanzibar Nationalist Party ZNP, anamtaja Babu kwamba alikuwa ni miongoni mwa watu ambao anawataja kwamba alikuwa ni maadui wa Waafrika waliokuwa wakiwabughudhi na kuwasema vibaya Waafrika na chama cha Afro Shirazi. Lakini anasema alipokuja akatoka ndani ya chama cha ZNP, basi yeye alimuona kwamba sasa ni miongoni mwao, na ndio maana hata akampa nafasi katika kuunda baraza la mawaziri na baraza la mapinduzi la mwanzo la mwaka 64. Lakini pia baadaye anamtuhumu kwamba Babu ndiye katika watu ambao hawakumtendea haki, kwa sababu anasema kwamba katika makala iliyochapishwa ndani ya gazeti la East African Standard katika, na hii analitaja katika ukurasa wa 162 wa kitabu hichi, Mohamed anamtaja kwamba Babu alisema kwamba yeye Okello hakuhusika na chochote na mapinduzi. Kwa hivyo anamtuhumu katika watu ambao wamejaribu kutaka kumfuta katika historia ya mapinduzi ni Abdurrahman Babu. Na anasema Babu katika makala hiyo ya gazeti la East African Standard la tarehe 17 Aprili mwaka 64 anasema kama Okello alitumika kwa matangazo tu ya mapinduzi ili kuwatisha watu wengine waone kwamba mapinduzi haya yalikuwa na mkono wa watu ambao hawajulikani wametoka wapi, lakini vile vile kupata mshikamano wa nchi nyingine za Afrika Mashariki kwa kumuona mtu miongoni mwao ndiye aliongoza mapinduzi haya. Lakini anasema kwamba kwa hakika Okello hakuhusika na mapinduzi. Kwa hivyo Okello anamtaja Babu kwamba ni mmoja mwa watu ambao walimwendea kinyume na kwamba walifanya kazi kubwa ya kumfitinisha na wenzake ili aweze kufukuzwa Zanzibar. Kwa upande wa Rais Julius Nyerere wa Tanganyika anamtaja kwamba mwanzoni ndiye aliwasiliana naye, na haya ndio kila wakati Okello anajisifia kwamba yeye ndiye aliyefanya kila kitu, kwamba anasema tarehe 14 Januari 64 yeye ndiye aliyempigia simu Rais Julius Nyerere, na hii ni kinyume na wanavyodai wengine Mohamed, lakini yeye anasema ndiye aliyempigia simu Rais Nyerere akimuomba msaada wa askari polisi wa Tanganyika waletwe Zanzibar ili kuja kusaidia kulinda amani na kutuliza hali, na vile vile akimuomba msaada wa madawa. Na kwa hivyo anasema alimpokea vizuri na akamnasi, yani Rais Julius Nyerere alimnasi kwamba sasa kama mapinduzi yamefanikiwa haina haja ya kuendeleza mauaji na hakikishe kwamba Zanzibar inatulia. Lakini vile vile anamtaja kwamba alikwenda Dar es Salaam akampokea vizuri alipofanya ziara huko, lakini baadaye anasema yeye anamtaja kwamba ndiye aliyesimamia kuhakikisha kwamba yeye harudi tena Zanzibar, kwa maana Nyerere ndiye alifanikisha kuna Okello harudi tena Zanzibar kupitia huo mkutano uliofanyika tarehe 16 Februari mwaka 64 pale alipoambiwa kwamba anahitajika kwenda Tanganyika, kwamba Mwalimu Nyerere alitaka kukutana na yeye Okello na Mzee Karume, na alipofika huko hakuruhusiwa tena kurudi Zanzibar, akakuta mwenzake Mzee Karume ameagwa rasmi na kurudishwa Zanzibar, lakini yeye akazuiliwa, na hata alipojaribu kutaka kuonana tena na Mwalimu akawa hakuruhusiwa tena, na badala yake akakatiwa ndege, yeye akiambatana na Oscar Kambona, ndege ya kumtoa Dar es Salaam kwenda kumpeleka Nairobi, Kenya, Na ukawa ndio mwisho mahusiano yao na Julius Nyerere. Na anasema pamoja na jitihada nyingi za kutaka kuwasiliana na Nyerere, baada ya hapo alikuwa hapati mawasiliano yoyote, ni kama vile alikuwa sasa ametelekezwa, hahitajiki tena baada ya kufanikisha mapinduzi ya Zanzibar. Kwa hivyo hivyo ndivyo wanavyowataja hawa watu watatu, lakini katika kuhusika na mapinduzi hawataji kabisa, kwa sababu kama nilivyosema pale mwanzo, Okello anadai kwamba yeye ndiye aliyepanga, ndiye aliyetekeleza mapinduzi na ndiye aliyeongoza mapinduzi hayo, na zaidi kwa msaada wa wale watu niliowataja mwanzo. Lakini hawa viongozi watatu, Mzee Karume, Abdurrahman Babu na Julius Nyerere, hawataji kabisa katika kuhusika na mapinduzi ya Zanzibar.
Nashukuru sana Ismail kwa kututajia namna ambavyo Okello aliwaangalia watatu hao, Nyerere, Karume na Babu. Sasa ukiangalia pia kila siku suala ambalo lina utata na kama unavyosema anajimilikisha mapinduzi yote tangu mwanzo mpaka mwisho, anajimilikisha kwamba yeye ndiye mwenyewe. Swala nani kahusika na nini, nani kafanya hasa ya mapinduzi, anasema ni yeye peke yake. Je, kuna watu wengine kando ambao uliwataja ambao wanaozungumza, au tuseme kwa upande mwingine utata huu wa nani kafanya mapinduzi ndio umejibiwa moja kwa moja na Okello?
Kwa hakika Mohamed, swala la mapinduzi tunajua sote limeacha utatanishi mwingi sana. Katika ukurasa wa 25 wa kitabu chake John Okello kuna sehemu anasema kwamba, na ningeomba nikinukuu, anasema, "As I have written in this book, the revolution in Zanzibar which I led was not approved from above or supported from outside, but it may have foiled those who are planning such revolutions with leaders they knew and could control." Sasa unaona kwamba hapa anajigamba kwamba yeye ndiye aliongoza, lakini pia anaainisha kwamba kulikuwa na watu wengine pengine walikuwa wakipanga mapinduzi. Na hii nadharia imesemwa katika vyanzo mbalimbali vya taarifa na vyanzo vya habari kuhusu na mapinduzi, kwamba inaonekana makundi mbalimbali yalikuwa yakipanga mapinduzi. Sasa lipi limekuja likaibuka tarehe 12 Januari na likafanikisha, ndio kimebakia kizungumkuti, kwa sababu kuna watu wanasema kwamba kulikuwa kuna kundi la Abdallah Kasim Hanga akiambatana na watu kama kina Saleh Saadallah, Abdulaziz Twala, Jimmy Ringo na kina Natepe, kwamba hawa walikuwa wakipanga mapinduzi yao na walikuwa wakisukumwa na kina Oscar Kambona ambaye alikuwa nyuma yake pia kuna Julius Nyerere kufanikisha mapinduzi haya. Hii ni nadharia moja. Hii haitaji kabisa katika kitabu hichi John Okello, na bila shaka huwezi kutegemea haitaji kwa sababu yeye kama tulivyosema anajimilikisha mapinduzi haya. Upande wa pili kuna nadharia hiyo ya kwamba makomrade wa Umma Party nao pia walikuwa wakipanga mapinduzi na bila shaka katika kitabu cha Hashil Seif Hashil, Mimi Umma Party na Mapinduzi ya Zanzibar, anataja kwamba walikuwa kuna jaribio la kupanga mapinduzi, lakini sio ambayo yalifanyika tarehe 12 Januari. Na halafu vile vile kuna nadharia kwamba kamati ya watu 14 chini ya usimamizi wa Mzee Karume ndio walioandaa mapinduzi, na hilo vile vile John Okello halitaji. Kwa hakika kuna sehemu anatumia neno the so called committee of 14, yani hiyo inayoitwa kamati ya watu 14, ni kama vile kwamba yeye anaikejeli na haitambui. Kwa bila shaka hata nadharia hiyo ya kamati ya watu 14 ikiongozwa na Mzee Karume, kwake yeye anaona pia kwamba sio waliohusika na mapinduzi. Lakini kama nilivyosema pale mwanzo, baadhi ya watu ambao anawataja kwamba aliwapa dhamana mbalimbali, ikiwa madai yake ni ya kweli, basi ni watu ambao ni wanatajwa walikuwa ni sehemu ya kamati ya watu 14. Kwa mfano nimesema hapa anamtaja Ramadhan Haji Faki, bila shaka alikuwa ni mjumbe wa kamati ya watu 14. Anamtaja Seif Bakari, alikuwa ni miongoni mwa kamati ya watu 14. Anamtaja Abdallah Said Natepe, alikuwa ni miongoni mwa kamati ya watu 14. Anamtaja Said Bavuai, alikuwa miongoni mwa wajumbe wa kamati ya watu 14. Hao walikuja kutajwa baadaye. Anamtaja Abdallah Mfarinyaki ambaye pia anatajwa alikuwa katika kamati ya watu 14. Kwa hivyo wako miongoni mwa kamati ya watu 14 ambaye aliwataja Okello, lakini hawataji katika lugha kwamba ilikuwa ni kamati ya watu 14 Kama ambavyo ilikuja kuaminishwa. Kwa hivyo kizungumkuti kinabakia, lakini ambalo mimi binafsi Mohamed ningependa niseme na nadhani ni pahala pake kulisema hapa ni kwamba mimi binafsi siamini kwamba John Okello hakuwa na nafasi yoyote katika mapinduzi ya Zanzibar, na mara nyingine unafika pale pa kuamini kwamba yeye ndiye aliongoza. Sasa kama nyuma yake kulikuwa na nani, hilo linabakia kuwa ni kizungumkuti. Kwa sababu gani nasema hivyo? Kwa sababu wanasema wengi wanaotoa hiyo official version, na niseme ndani ya kitabu hichi cha John Okello huko mwishoni ameandika au ameingiza hicho kitu kinachoitwa kuanzia ukurasa wa 209 hadi ukurasa wa 222 kumeandikwa hicho kitu kinachoitwa The Official Version of the Zanzibar Revolution as reported in the Nationalist, Dar es Salaam, 12 January 1964. Yaani hii ndiyo historia rasmi ya mapinduzi ya Zanzibar kama ilivyoandikwa ndani ya gazeti la Nationalist lilokuwa likichapishwa Dar es Salaam katika toleo lake la tarehe 12 Januari mwaka 65. Yaani ulikuwa ni mwaka mmoja wa maadhimisho ya mapinduzi ya Zanzibar. Sasa katika makala haya utaona Okello ameondolewa na vile vile Mfaranyaki hatajwi vile vile, wakati katika kamati ya watu 14 ya mwanzo wote wawili hawa wanatajwa, na Okello mwenyewe hilo amelijengea hoja, kwa sababu katika kitabu hichi utaona kwamba kuna sehemu hapa amechapisha picha ya gazeti rasmi la serikali, kwa maana official gazette ya serikali ya mapinduzi ya Zanzibar, na humo ndimo walimochapishwa wajumbe wa mwanzo wa Baraza la Mapinduzi. Na ukiondoa wale waliokuwa mawaziri, utakuta katika majina yaliyotajwa jina la mwanzo kabisa ni la Field Marshal John Okello, na baadaye anatajwa Yusuf Himid, Seif Bakari, Ramadhan Haji, Abdullah Said Natepe, Pili Khamis, Khamis Hemed, Hamid Amir Ali, Saidi Bavuai, Saidi Washoto, Mohamed Abdallah, Abdallah Mfaranyaki, Hafidh Suleiman, Khamis Darwesh, Khamis Abdallah Amer. Sababu hao wengine ni katika wajumbe wanaishia kwa Khamis Darwesh. Sasa utakuta katika orodha hii kuna watu wawili hapa, kuna John Okello na Abdallah Mfaranyaki ambaye katika ile orodha ya official version kule hawatajwi. Lakini la kufurahisha katika kuibua ukweli, mambo haya sote yanakuwa yanaacha vitu ambavyo vinakupelekea kudadisi ukweli, ni kwamba katika hiyo official version majina yaliyoandikwa ya kamati ya watu 14 ni majina 12. Sasa utajiuliza majina mawili yeye mengine ni yepi? Mimi ukiniuliza nitasema kwamba ni jina la John Okello na Abdallah Mfaranyaki. Lakini kama hiyo haitoshi, Mohamed, mimi hapa nayo matoleo mawili ya gazeti la Kweupe. Gazeti la Kweupe lilikuwa ndio gazeti la serikali ya Zanzibar baada ya mapinduzi. Hapo kabla lilikuwa gazeti likiitwa Maarifa, baada ya mapinduzi likabadilishwa likaitwa Kweupe. Sasa katika matoleo haya mawili, toleo namba 1 hili hapa na toleo namba 2, unaona kwamba wazi wazi linataja kwamba kiongozi wa mapinduzi ni John Okello. Na si tu kwamba linataja kwa taarifa, lakini pia linaweka picha. Kwa mfano utaona hapa kwamba gazeti hili ambalo toleo la kwanza kuna picha hii hapa ambayo zimepigwa Raha Leo, inamuonesha John Okello, lakini pia utaona hapa nyuma kuna Comrade Hashim Seif Hashim katika watu wanaomlinda John Okello. Kwa upande mwingine kuna picha hii ambayo ina watu 12 wanaotajwa kuwa ni sehemu ya kamati iliyoongoza mapinduzi, na mbele yuko John Okello kakaa katikati, ikionyesha kwamba au ikiashiria kwamba ndio kiongozi, na kulia kwake yuko Ramadhan Haji Faki na kushoto kwake kuna Seif Bakari. Sasa ukichukulia maelezo yake John Okello kwamba watu waliokuwa wasaidizi wake wakubwa walikuwa ni Ramadhan Haji Faki na Seif Bakari, unaweza kuona kwamba picha hii ina uhalisia. Lakini katika taarifa iliyochapishwa hapa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili inamtaja Okello kwamba ndiyo kiongozi wa mapinduzi. Hili ni toleo la mwanzo. Lakini toleo la pili la Kweupe, na niseme toleo la mwanzo hili ni toleo la tarehe 18 Januari. Kwa hivyo ni siku 6 baada ya mapinduzi. Na toleo la pili ambalo ni gazeti la tarehe 21 Januari mwaka 64 vile vile lina maelezo mapinduzi yamefuzu kikweli, Linamtaja John Okello kwamba ni kiongozi wa mapinduzi, na katika ukurasa wake wa pili nyuma huku utakuta kumeandikwa wasifu mzima wa John Okello. Hakujaandikwa wasifu mwingine wowote wa kiongozi yoyote aliyedaiwa kuongoza mapinduzi. Sasa ungejiuliza Mohamed kwamba ikiwa Okello anatajwa kwamba alitumika kama ni sauti tu katika kutisha watu siku ile kupitia redio Unguja, je, kwenye kuchapisha gazeti hili Okello pia ndiye aliyeingia kiwandani akasarifu akalitengeneza gazeti hili mpaka akalichapisha? Bila shaka kulikuwa kuna watu wengine. Nani ambaye aliwapa maelekezo ya kumtaja Okello kwamba ni mapinduzi, na nani aliandika taarifa katika magazeti haya mawili ya mwanzo kabisa ya mapinduzi? Bila shaka kwa hilo ni kutambua kwamba John Okello alikuwa ndio kiongozi wa mapinduzi. Kwa hivyo unapata hoja za Okello kwamba ndiye aliongoza mapinduzi kama zinakuwa zinapata mashiko, kwa sababu unajiuliza kama si hivyo, kwa nini magazeti rasmi ya serikali yalimtambua hivyo kwamba ndiye kiongozi wa mapinduzi? Na pia katika orodha ya memba Baraza la Mapinduzi wa mwanzo waliochapishwa ndani ya gazeti rasmi la serikali tarehe 25 Januari, yani official gazette, Okello jina lake limo, lakini baadaye mwaka mmoja tarehe 12 Januari mwaka 65, yani mwaka mmoja baadaye, jina lake likafutwa kabisa katika mapinduzi ya Zanzibar. Kwa hivyo ushiriki wake hatuwezi kukanusha. Suala ni kwamba ameshiriki kwa kiasi gani, ndiye aliyekuwa mpangaji, nyuma yake alikuwa nani? Hayo hatupati majibu katika kitabu hichi, kwa sababu Okello mwenyewe anadai kwamba alifanya mwenyewe, lakini tunajua sote katika maandishi mengine tumeona wahusika mbalimbali na nchi mbalimbali zilikuwa zimehusika kama tulivyoona katika uchambuzi wa vitabu vingine. Hayo ndio ninaweza kueleza Mohamed kuhusiana na kamati ya watu 14, lakini pia kuhusiana na kwamba je, Okello kweli alihusika ama hakuhusika na mapinduzi kwa kutumia ushahidi huu ambao nimeutaja.
Ismail, mojawapo ambalo ningependa pia kupata kauli yako ni hili ambalo lazungumza kuhusu wahanga, au tuseme casualties, wahanga wa mapinduzi, wa matukio yale, mauaji yaliyotendeka. Pahala pamoja tunatajwa kwamba ni 5,000, pengine 10,000, pengine 15,000, pengine 12,000. Okello anazungumza kuhusu idadi ya watu ambao walipoteza maisha, waliuawa katika mapinduzi haya.
Katika ukurasa wa 166 wa kitabu hichi cha John Okello ametaja na kitu ambacho kwangu mimi kwamba nakiona kwamba samani ni ukurasa wa 160 ametaja kitu ambacho kwangu mimi nakiona kidogo ni kigumu kukiamini katika muktadha wa mapinduzi. Yeye anasema kwamba anataja idadi halisi ya watu waliouawa, kwamba anasema watu waliouawa kulingana na takwimu ambazo alizikusanya ni watu 11,995 kutoka upande wa anawaita mwenyewe kwamba ni enemy soldiers, kwa maana anasema kwamba ni maadui waliopigana nao, pamoja na persons killed, yani watu raia waliouliwa ni 11,995, na katika hao anasema 9 tu ndio waliokuwa askari wake yeye mwenyewe waliongoza mapinduzi. Lakini vile vile anasema kwamba kulikuwa na watu 1631 upande wa Afrika ambao nao pia waliuawa, anawaita wenyewe wa Afrika. Kwa hivyo anasema jumla watu waliouawa katika mapinduzi ni watu 13,635. Alafu vile vile anataja kwamba watu walioumizwa, anasema kwamba takriban kulikuwa na watu wanao samahani, anasema watu ambao walikuwa wamewekwa kizuizini ni watu 21,462. Sasa hapa mimi kidogo napata tabu Mohamed kuamini hizi figures kwa sababu moja. Kwa sababu kama anazungumzia yeye kama anavyodai kwamba ametenganisha baina wa Afrika na wasio wa Afrika, population yote ya jamii ya watu wenye asili ya Kiarabu Zanzibar inatajwa katika kipindi hichi cha mwaka 1964 ni kwamba walikuwa ni kama watu 40,000, kwa sababu population yote ya Zanzibar ilikuwa ni kama watu 320,000 wanavyotajwa. Sasa unajiuliza ikiwa population ya jamii zenye asili ya Kiarabu ilikuwa ni watu 40,000, ikiwa miongoni mwao wameuawa watu 11,995, ndio kusema kwamba ni zaidi ya robo moja ya Waarabu au Wazanzibari wenye asili ya Kiarabu waliuliwa.
Sasa katika hali kama hiyo, bila shaka karibu kila familia ingeliguswa. Kwa hivyo mimi napata tabu kuziamini figa zake, na pia unajiuliza kwamba hii hesabu aliifanya vipi, kwa sababu hakukuwa watu walikuwa wakiuliwa ovyo tu mitaani kama mwenyewe anavyosema, katika vijiji, katika miji, mashamba. Sasa huyo alikuwa akiweka hesabu mpaka yeye kupata hesabu mahsusi kama hivyo anavyosema alikuwa ni nani? Bila shaka huwezi kuondosha ukweli kwamba watu pengine elfu kadhaa waliuawa, kwa sababu picha mbalimbali za Africa Audio tumezoea kuziona video zake, picha tumeona malori ya watu waliokuwa wamebebwa wakenda wakizikwa katika makaburi ya halaiki na vitu vingine kama hivyo. Lakini kwamba inaweza kutimia idadi hii ni jambo ambalo mimi binafsi kidogo linanipa mashaka. Lakini naamini binafsi kwamba kutokana na picha nyingine zilizokuwa tumeziona ni watu elfu kadhaa, lakini kufika kwamba alikuwa na idadi hii na ile kwamba yeye ana idadi kamili ni kitu ambacho kinakupa mashaka sana kwamba amewezaje kuzipata idadi hizo. Angalau ile ya waliowekwa kizuizini unaweza kuikubali kwa sababu kuna ushahidi kwamba watu wote waliopelekwa vizuizini, iwe ni Raha Leo au katika kambi nyingine mbalimbali, walikuwa wakisajiliwa. Kwa hivyo kulikuwa kuna idadi pengine ambayo ilikuwa inajulikana. Kwa hivyo hilo linabakia kwamba ni mtanziko wa idadi halisi ya watu ambao wameuliwa. Lakini niseme yeye idadi hii amekuwa akiisema kila pahala, kwa sababu hata kuna majarida mbalimbali ya magazeti aliyoyahojiwa mara baada ya mapinduzi, kabla hata hajaandika kitabu hichi, bado alikuwa akitaja idadi hii hii ambayo ameitaja ndani ya kitabu chake. Lakini kama nilivyosema, kidogo inawia vigumu kuiamini kwa sababu sidhani kama kulitokezea kazi ya kuhesabu maiti moja moja ukaweza kupata idadi kamili kwamba ni watu 11,955 kama ambavyo anavyodai yeye. Lakini bila shaka maafa yalikuwa makubwa, na hilo sote tumekuwa tukilizungumzia. Na moja niseme Mohamed, katika hili unaona ni kupingana mwenyewe kwa mwenyewe kwa Okello ni kwamba wakati fulani alipokuwa akielezea uzoefu wake alipopita Kenya, alitaja watu walikuwa wakipigana vita dhidi ya Waingereza, pengine ni wale Maumau, na anawakosoa yeye kwamba walifika kufanya uharibifu kwa sababu walikuwa hawaui tu watu walikuwa wakipambana nao, lakini pia wakiua wanawake, wazee na watoto, na hilo alikuwa haliungi mkono. Lakini humu humu baadaye utakuja kukuta katika matangazo yake katika redio ambayo yamechapishwa humu katika kurasa mbalimbali za kitabu hichi, utaona yeye mwenyewe anashajiisha watu kuua wanawake, kuua wazee na kuua watoto. Sasa kule anasema hakubaliani nayo, lakini huku yeye mwenyewe amekuja kutamka hayo hayo. Kwa hivyo inakuonesha alikuwa ni mtu wa aina gani katika masuala mazima ya jinsi alivyokuwa akiteketeza watu katika hicho kinachoitwa mapinduzi.
Naam, asante sana Ismail, asante sana kabisa. Kitu kimoja ambacho ningependa pia tukizungumza, ingawa nimetaja kwa muhtasari huko nyuma, lakini ningetaka undani wake kwa mujibu ambao anajieleza yeye mwenyewe, namna ambavyo alifukuzwa, manake alivyo sasa ondoshwa katika nchi. Maana ukiangalia huko nyuma tarehe yake ulivyotajia, kaingia katika ardhi ya visiwa vya Zanzibar kwa maana ya kisiwani Pemba mwaka 59, tuseme 58, 59, na ndani ya kipindi hicho 58, 9, 60, 61, 62, miaka isiyozidi mitano ashafanya aliyoyafanya, ashayatokezea, na baadaye tunamuona kwamba anaondoshwa katika nchi. Nitaka kujua kuhusu namna ambavyo anaelezea tukio hili kwa undani kabisa na hisia zake kwa tukio lenyewe zima la kuondoshwa katika nchi.
Na Mohamed, John Okello anasema kwamba haikupita muda mrefu sana baada ya mapinduzi alianza kuona kwamba hatazamwi vizuri na wenzake ambao kwa madai yake yeye ndo anasema ndio aliowaweka madarakani. Na nimetaja pale mwanzo, ametaja kikao cha Baraza la Mapinduzi ambacho kilifanyika tarehe 16 Februari mwaka 64, ambapo kilikusudiwa kipange mishahara na marupurupu ya wakuu wa serikali ya mapinduzi, na vikawa vimeletwa mapendekezo ya viwango vikubwa ambayo yeye hakuviunga mkono na akataka vifuatwe viwango vile vile vilivyokuwepo kabla mapinduzi kwa waliokuwa wakuu wa serikali iliyopinduliwa. Kwa hivyo anasema hilo likamjengea ubaya kutoka kwa baadhi ya watu. Lakini pia anasema siku moja, ingawa hakumtaja, alitokea mjumbe mmoja Baraza la Mapinduzi kutoka miongoni mwa waliokuwa wanatoka katika umoja wa vijana akituhumu wageni ambao wamo ndani ya serikali kwamba hawakuwa wakisimamia maslahi ya Zanzibar, na mwenyewe anasema alikuwa akijiona kama alikuwa akilengwa yeye. Lakini upande mwingine anasema kwamba alianza kupokea barua za vitisho. Anasema kwanza alipokea barua tarehe 24 Januari mwaka 64. Utaona kwamba ni siku 12 tu tangu mapinduzi, akiambiwa kwamba wewe hapa ni mgeni, wewe ni Mkristo na hii ni nchi ya Waislamu, wewe huwezi kukubalika hapa, huwezi kukubalika na kina Sheikh Abeid Amani Karume, wala huwezi kukubalika na watu kama kina Abdurrahman Babu, na utaondoka tu katika Zanzibar hii. Sasa mwanzo anasema yeye alipuuza, lakini akaletewa barua nyingine ya pili baada ya muda mfupi, na hatimaye ndio anasema kuna kipindi alikwenda Tanganyika akiomba kuonana na Rais Julius Nyerere, na akawekwa pale akakutana na Rais Julius Nyerere. Kwa hakika ilikuwa ni tarehe 19 Januari anahitaji. Kwa hivyo utaona kwamba ilikuwa ni wiki moja tu baada ya mapinduzi. Anasema alipokwenda pale kulitokezea yale maasi ya kijeshi usiku wake. Baada ya kuwa akakutana na Julius Nyerere, akapongezwa kwa kazi aliyoifanya, na vile vile akapewa hoteli nzuri ya kukaa na akalipiwa na serikali ya Tanganyika. Na ikiwa nasubiri pale, anasema usiku wake akasikia milio ya bunduki, na ndio baadaye akafuatilia akajua kwamba kuna maasi ya kijeshi. Na utaona anavyodai sasa yule John Okello kila pale anadai kwamba yeye alikuwa ni shujaa, alikuwa ni hero, kwamba yeye alikwenda akazungumza na askari walioasi na akawaambia huu si utaratibu mzuri wa kudai nyongeza mishahara kama mnaona hamtendewi haki, kuenda kinyume dhidi ya serikali ya Kiafrika. Na anasema alishiriki katika jitihada za kumtafuta Nyerere ambaye alikuwa mafichoni baada ya maasi yale ya kijeshi, lakini alipoona muda umekuwa mwingi, yeye siku ya pili akaamua kutafuta ndege akarudi zake Zanzibar. Lakini aliporudi mara ya pili sasa baada ya hizi barua za vitisho mwishoni mwa mwezi wa Januari, anasema akaomba kukutana na Nyerere, na alipofika akawa anababaishwa babaishwa, kwa hivyo hakuweza kumpata Nyerere. Akarudi zake Zanzibar, na hatimaye sasa katika mwezi wa Februari, baada ya hicho kikao cha Baraza la Mapinduzi tarehe 16 Februari, ndipo alipofunga safari nyingine kwenda Dar es Salaam. Na alipofika huko anasema kwamba si tu hakufanikiwa kumpata Julius Nyerere, lakini akawa anasumbuliwa sana, kila siku anaambiwa kesho kesho, na akaambiwa akae pale pale asubiri. Kwa hivyo anasema alikaa muda wa wiki nzima akisubiri na hakuna alichofanikiwa. Ndipo hatimaye akaamua mwenyewe kutafuta tiketi yake mwenyewe na akarudi Zanzibar. Sasa anasema alipofika Zanzibar ni kama vile kwamba taarifa zilikuwa zimeshaletwa. Kwa hivyo alipofika airport akamkuta Mzee Karume na Comrade Abdurrahman Babu na watu wengine wakiwa wamebeba silaha wanamsubiri pale. Mwanzo anasema hakushtuka yeye, sababu ilikuwa ni kawaida viongozi kupokelewa na silaha katika kipindi kile cha mwanzo mwanzo cha mapinduzi. Lakini baadaye akaambiwa kwamba anahitajika yeye na Mzee Karume warudi Dar es Salaam waende wakaonane na Rais Nyerere. Na alipoonesha kwamba yeye ametoka na hakufanikiwa, akaambiwa hapana, unatakiwa uende. Kwa hivyo akapakiwa ndani ya ndege wakaenda Dar es Salaam. Sasa anasema alipofika Dar es Salaam akashangaa kwenye uwanja wa ndege kwamba mwenzake Mzee Karume alipokelewa rasmi na Rais Julius Nyerere, akaingizwa ndani ya gari rasmi ya serikali na wakaelekea Ikulu. Yeye akaachwa kazubaa tu pale, na hatimaye akaja akachukuliwa na gari ya Land Rover na akapelekwa hoteli. Na baada hapo ndio ikaanza mikasa sasa, lakini hatimaye wakakutanishwa pamoja na akaelezwa kwamba kulikuwa na baadhi ya mambo alikuwa anafanya yalikuwa hayasaidii Zanzibar kuleta utulivu, matangazo yake ya redio, na yeye akajitetea kwamba katika hali ya vuguvugu la mapinduzi, njia pekee ya kuhakikisha kwamba mapinduzi yanalindwa ni kupitia matamko katika redio ile, na hakuwa na nia mbaya. Kwa hivyo akataka arudishwe na yeye kwamba hana kinyongo na Mzee Karume, lakini akaamua abakie pale. Kwa hivyo baadaye Mzee Karume akarudi Zanzibar, lakini yeye akabakishwa Dar es Salaam, na kila alipofanya jaribio la kurudi Zanzibar akaambiwa hawezi kurudi Zanzibar. Hatimaye akaletwa taarifa kwamba ametangazwa rasmi Zanzibar kwamba yeye ni prohibited immigrant, yani ni mtu asiyetakiwa Zanzibar, na ndio ile kisa nilichokisema. Na hata pale Tanganyika hakuruhusiwa kubakia tena, akakatiwa tiketi ya ndege ya kuelekea Nairobi, Kenya, akiwa ameambatana na Oscar Kambona ambaye alikuwa ni waziri wa mambo ya nje na ulinzi wa Tanganyika, akatakiwa aelekee Kenya. Kwa hivyo hivyo ndivyo namna alivyohamishwa Zanzibar. Amesikitika sana kwamba hakupewa fedha yoyote, hata mshahara wake hakulipwa, mali yake yote aliyokuwa nayo, fanicha zake, nguo zake na vitu vyake vyote akaviacha Zanzibar, akaondoshwa akiwa ameletewa briefcase tu, yani begi ambalo ndilo alikuwa nalo Zanzibar siku ile aliposafirishwa kwa nguvu kurejeshwa Dar es Salaam, akaletewa ndio alikuwa nalo Kenya. Kwa hivyo akaondoka akiwa hajachukua chochote na akiwa hakulipwa chochote Zanzibar. Hivyo ndivyo anavyoeleza Okello jinsi gani safari yake fupi ya kuwa Zanzibar na kuongoza anachodai yeye mapinduzi ya Zanzibar ilivyomalizika hatimaye.
Shukrani Ismail. Tuje katika alivyoamaliza maisha yake sasa. Ashafukuzwa Unguja, Zanzibar, ashafukuzwa Tanganyika, hayupo tena katika ardhi ya Tanganyika. Kwa maana hiyo hayupo tena katika mamlaka zote ambazo zinaweza wakati huo ya Tanzania pengine baadaye. Vipi maisha ya Okello yalimalizika?
Maisha ya Okello kwa hakika, Mohamed, yalikuwa yamejaa mitihani. Ni kama vile kwamba yeye labda alivyowaingiza katika mashaka wengine, na yeye akajikuta anaingia katika mashaka makubwa sana. Ukiondoa haya ambayo nimeshasema, sitaki kurejea tena, ni kwamba nani alipofika Kenya alijaribu kukutana na waziri mkuu wa Kenya wakati huo Mzee Jomo Kenyatta, kabla Kenya haijawa jamhuri bila shaka, na alionana naye. Lakini kulikuwa, unajua, ukisoma kitabu hichi na sasa ukisoma maandishi mengine Mohamed, pamoja na majarida au magazeti mbalimbali, ni kama vile viongozi wa nchi za Afrika Mashariki na Afrika ya Kati waliingia hofu na picha au taswira iliyojengwa na vyombo vya habari kuhusu John Okello. Kwa hivyo kila mmoja akimwona kwamba alikuwa ni tishio kwake na kwamba angeweza kufanya uasi au kufanya mapinduzi dhidi yake. Nafikiri ndio maana kila mmoja akawa hamtaki katika nchi yake. Kwa hivyo Tanganyika akaondolewa. Alipofika Kenya, mwenyewe anasema kwamba Kenyatta alimtania kwamba anazo taarifa kwamba anataka kumpindua, na mwenyewe anasema akamjibu kwamba ampindue Mwafrika ili serikali ampe nani, kwa sababu Zanzibar alipindua Waarabu ili kuwapa serikali wa Afrika. Sasa je, Kenya ampindue Mwafrika, serikali ampe nani? Lakini mambo hayakuishia hapo. Tunao ushahidi wa magazeti kwamba hata aliyekuwa waziri mkuu wa Malawi Dr. Hastings Kamuzu Banda naye alimtuhumu aliyekuwa waziri wake wa mambo ya nje Kanyama Chiume, na huyu ni watu ambao walipigania uhuru pamoja wa Malawi. Akasema Kanyama Chiume alikuwa amefunga safari kwenda Nairobi kwenda kumtafuta John Okello ili amsaidie kuongoza mapinduzi Malawi dhidi yake Dr. Hastings Kamuzu Banda, baada ya kuwa yeye amewatoa katika uwaziri Dr. Kanyama Chiume, Chipembere na wengine watu kama hao. Lakini hivyo hivyo alikuwa hata ndani ya Uganda kwenyewe ambapo alikuwa nchi yake, alipofika akina Obote walikuwa na wasiwasi naye. Kwa hivyo ni mtu ambaye alikuwa amezua taswira yenye kuwafanya wengine wamuogope muda wote, na ndio maana kila wakati akidhibitiwa ametumikia vifungo kipindi mbalimbali tangu alipoondoka Zanzibar. Kama nilivyosema, kitabu chenyewe amekiandika akiwa gerezani nchini Kenya. Lakini tunachokijua ni maisha yake yalipomalizika ni kwamba wakati wa Obote kama vile aliwekwa kizuizini akiwa nyumbani, akiwa haruhusiwi kutoka ndani ya mji wake kwa sababu ya hofu. Kwa hivyo akabakia kule kule ambapo alikuweko mwenyewe katika mji wa Lira katika Uganda. Lakini hatimaye mwaka 71 sasa 1971, wakati Idi Amin Dada alipoongoza mapinduzi akamuondosha Milton Obote katika madaraka, Field Marshal John Okello akajitokeza tena, na ndio alipoonekana tena. Alikwenda Kampala, akaenda mpaka ofisini kwa General Idi Amin Dada akampongeza kwa kufanikisha mapinduzi yale, na inasemekana alitamka maneno kwamba ndani ya Uganda sasa kuna Field Marshal wawili, kwa sababu tunajua sote kwamba na Idi Amin Dada alikuja akajiita Field Marshal. Kwa hivyo akamwambia kuna Field Marshal wawili, kuna Field Marshal Idi Amin Dada na Field Marshal John Okello. Na wengine wanasema hiyo ilikuwa ndio sababu ya Amin kumwona kwamba huyu bado hajatulia huyu na ni tishio kwake. Na wengine wengi pamoja na familia yake wanasema alikwenda, aliporudi kwake alikwenda akakamatwa na hakuonekana tena baada hapo. Kwa hivyo kuna maneno kwamba wengine wanasema aliuawa na vikosi vya Idi Amin Dada iwe mwaka ule ule 71 au mwaka 72, na hivyo ndivyo maisha yake John Okello alivyokuja yakamalizikia. Kwa hivyo ni mtu ambaye alifika kuogopwa na wale wale ambao mwanzo walimpokea Na wakifanya naye vikao, kwa sababu John Okello alifanya vikao na viongozi wote hao, na utastaajabu mtu ambaye anaambiwa hakuwa lolote, hakuwa chochote, alikuwa ni sauti tu katika redio ya Zanzibar katika mapinduzi. Vipi basi watu kama waziri mkuu wa Kenya Mzee Jomo Kenyatta, waziri mkuu wa Uganda Milton Obote na rais wa Tanganyika Julius Nyerere wawe wanakutana naye na kumpa heshima kama vile alikuwa ni kiongozi wa serikali kutoka Zanzibar. Bila shaka alikuwa na nafasi ambayo wao walikuwa wakijua, lakini baadaye wakaanza kumwona yeye mwenyewe kuwa ni tishio na wakapambana naye, wakamweka vizuizini katika nchi zao hapa na pale, akafukuzwa katika nchi kadhaa na hatimaye akatolewa uhai wake huko huko Uganda wakati wa utawala wa Idi Amin Dada.
Naam, mwisho ulivyokuwa hakika mambo ambayo yana ukisema msikitikia ni kuongeza chumvi, kwa sababu mtu ambaye ameingia katika ardhi ya nchi yako akafanya aliyofanya, alafu baadaye yakafika aliyofika, wakati mwingine kwamba kalitafuta kalipata, wakati mwingine unasema hivyo. Lakini Ismail, tuelekee mwisho sasa wa mazungumzo yetu ya leo kwa kufunua kurasa za Revolution Zanzibar cha John Okello, kwa kama kawaida kuangalia mafunzo ambayo tunaweza kuyachukua kwa Zanzibar yetu. Kitabu hiki na maisha kwa jumla ya John Okello yanatupa funzo gani, Ismail?
Yapo mambo kadhaa, lakini kabla sijaingia katika mafunzo ya moja kwa moja Mohamed, nafikiri moja ni mtahadharishe mtazamaji na msikilizaji wetu kwamba sisi tumefanya wajibu wa kueleza ambayo Okello ameyaeleza, lakini unatakiwa maneno ya Waingereza uyachukue yale unayoyasoma humu with a pinch of salt, yani uzingatie na uyapime, kwa sababu Okello ana kawaida mara nyingine ya kutia chumvi maelezo yake. Kwa mfano, nimesema pale mwanzo amejinasibisha kwamba kila kitu amefanikisha yeye, lakini sote tunajua kutoka vyanzo mbalimbali vingine vya vitabu, kwa mfano kwamba waliongoza kwenda kuteka gereza la Kiinua Miguu walikuwa ni makomrade wa Umma Party wakiongozwa na Comrade Hemed Hilal. Lakini vile vile tunajua sote kwa mfano kwamba Cable and Wireless hapa ilipo Serena leo Unguja ilikuwa kituo cha mawasiliano ya Zanzibar nchi za nje, kilikwenda kikatekwa kikiongozwa na Comrade Hashil Seif Hashil. Lakini upande mwingine vile vile sote tunajua kwamba alipodai kwamba alikwenda akaongoza mashambulizi kituo cha polisi cha Malindi si kweli, kwa sababu wote including hao wana mapinduzi wenyewe wanasema kwamba kituo cha polisi cha Malindi hakikuwa chepesi kukiteka na ilibidi walazimike kusubiri mpaka wenyewe wale walipoamua kujiondosha pale baada ya kuwa mfalme Said James Abdallah ametangulia katika meli na wao wakakiacha kituo cha Malindi, ndipo tena mapinduzi walipoweza kwenda kuingia. Na Comrade Hashil Seif amesema kwamba walipofika walikuta kitupu, kwa hivyo hakuja kuwa na mashambulizi yoyote kama ambavyo Okello anadai. Lakini pia unaona hayo mambo ya kuchukua na hadhara na maelezo yake ni kwa sababu mara nyingine, kwa mfano, yeye anadai kwamba chama cha Hizbu kilikuwa kinapewa fedha na Waingereza. Tunajua sote kwamba Waingereza walikuwa wanakichukia mno chama cha Hizbu au Zanzibar Nationalist Party. Kwa hivyo kwa vyovyote wasingeweza kukipa fedha. Kwa hivyo ni maelezo ya kuchomeka chomeka tu, kama ambavyo vile vile anasema kwamba Abdurrahman Babu alifukuzwa kutoka katika chama cha ZNP, lakini sote tunajua kwamba Abdurrahman Babu hakufukuzwa, lakini alijitoa mwenyewe katika chama cha ZNP. Kwa hivyo unakuta mambo mengi, hata kwa mfano katika swala la Sheikh Mohamed Shamte kujitoa katika chama cha ASP, yeye amesema kwamba alijitoa mwezi Machi mwaka 60, wakati Sheikh Mohamed Shamte alijitoa tangu mwezi Disemba mwaka 59. Na mambo mengi mengi kama haya ambayo ameandika yanakufanya uone kwamba mara nyingine hawi mwangalifu katika taarifa anazozisema na mara nyingi ni hisia. Kwa hivyo katika hali kama hiyo, maelezo anayotoa pamoja na kwamba mengine kama nilivyosema unaweza ukayathibitisha kwa kutumia vyanzo vingine vya habari, lakini mengine pia utayaona hayana ukweli unapoyalinganisha na vyanzo vingine vya habari. Kwa hivyo hilo moja katika kitabu hichi ni muhimu sana kujifunza kwetu sisi kama wasomaji wa vitabu kwamba si umeze kile ambacho unakisoma, lakini mara zote unahitajika kukichukua na kukipima na taarifa nyingine ili kupata ukweli halisi, hasa linapokuja tukio kama la mapinduzi ya Zanzibar ambalo limegubikwa na utatanishi mwingi sana, mpaka leo inakuwa vigumu kutambua upi ukweli wa nani alipanga, nani alitekeleza, nani alihusika katika mapinduzi haya ya Zanzibar. Lakini kwa upande mwingine nafikiri katika mafunzo Ya kitabu hichi tunayopata Mohamed, moja ni kwamba unaweza kusema kwamba kwa vyovyote vile unapata kitu kwamba Wazanzibari ni watu ambao wanajitambua na wanajithamini, na si rahisi kumkubali mgeni hata wamefanya jambo gani wakaweza kumkubali kuwa juu yao. Na hili ndio lilomkuta John Okello. Kwa hakika mimi maelezo yangu wanasema siku zote kwamba John Okello ameishia kwamba amechukiza kwa wale aliowapindua, kwa maana viongozi na wanachama na wafuasi wa Zanzibar Nationalist Party ZNP na Zanzibar and Pemba People's Party ZPP, na wakati huo huo amechukiwa na kulaumiwa na kufutwa katika historia na Afro Shirazi Party na Umma Party, ambao ndio mwenye anasema aliwasaidia kuwaleta katika madaraka. Kwa hivyo kuna la kujifunza kwamba si rahisi mgeni kukubalika katika nchi ambayo si yake, hasa anapotaka kuchukua hatamu za utawala kama ambavyo Okello anaonekana alijaribu kufanya kwa upande wa Zanzibar. Lakini jingine vile vile kuna usemi wa Kiswahili unasema kwamba anayekufa kwa upanga, anayeua kwa upanga hufa kwa upanga. Kwa hivyo ni vile vile namna Okello alivyofanya kwa Zanzibar ndivyo ambavyo yeye mwenyewe alikuja akafanyiwa, kama ambavyo amekuwa akisema kila pala katika kurasa zake, akisikitika kwa yale ambayo alifanyiwa, lakini mwenyewe akiwa haoni yale ambayo aliwafanyia wenzake. Kwa hivyo nasema kuna mafunzo kwa binadamu, tunapaswa sote kutenda wema, kwa sababu siku zote ukitenda wema, wema utakurejea mwenyewe, na bila shaka ukitenda ubaya wewe mwenyewe utakuja kuvuna ubaya huo huo. Hayo kwangu mimi ni miongoni mwa mafunzo ambayo unayapata katika kitabu hichi cha John Okello kinachoitwa Revolution in Zanzibar. Lakini nadhani na jingine kubwa kabisa ni Wazanzibari kufika pahala sasa tujitathmini kote tulikotoka. Kama tunasema haya yote ni matukio ya kihistoria tumepitia, hatuwezi kuyafuta, ni sehemu ya historia yetu, iwe mbaya iwe nzuri. Lakini sasa umefika pahala pa kuamua kujifunza sisi wenyewe kwamba wapi tulikosea na wapi tulipatia, na kujenga mustakabali mwema ambao utatufanya Wazanzibari sote tujione kwamba hapa ni kwetu, tutashirikiana pamoja, badala ya siasa zile ambazo siku zote zimepelekea maafa makubwa kama ambavyo yameonyeshwa katika kitabu hichi cha John Okello, kitabu cha Revolution in Zanzibar.
Asante sana kabisa Ismail, na kushukuru sana kwamba kwa mara nyingine tena umetumia muda na jitihada kubwa sana kutufunulia kurasa za vitabu, na leo hii tumemchagua John Okello Revolution in Zanzibar ili kuangalia aina nyingine ya maelezo kuhusu mapinduzi ya Zanzibar. Nakushukuru sana kabisa kwa muda wako, nakushukuru sana kwa juhudi zako, na inshallah Mwenyezi Mungu akupe afya na siha, ili mara nyingine tupo hapa kwa ajili ya kufunua kurasa za vitabu vingine, kuchota maarifa ndani yake. Asante sana Ismail.
Na mimi nakushukuru sana Mohamed, asante sana, na naamini tutaendelea na vipindi vyetu katika wiki zinazofuata.
Naam, asante sana kabisa. Asante sana nawe pia mtazamaji wetu, tunakushukuru kwa mara nyingine tena na tena na tena. Kwa hakika michango yako na ambavyo unashiriki kwenye mazungumzo yetu ni jambo la fahari kubwa sana kwetu, na bila shaka endelea kuwa nasi siku zijazo. Bila shaka wiki ijayo tutakuwa hapa pia tena kufunua kurasa za kitabu kingine. Naitwa Mohamed Ghassani na kwaheri hadi wiki ijayo.